Na nashukuru Mungu kwa sababu ya huu umbali, kwa sababu nimemwona Bwana. Bwana asifiwe. Nimekaa kwa wakati sasa kwa Mount Gerizim na siwezi juta. Bwana asifiwe, kwa sababu nimeona Mungu akiwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina furaha kuu. Bwana wabariki mnapoketi. Kwanza ni kushukuru mtumishi wa Mungu Bishop John ambaye ametumiwa na Mungu ili ape shirika zetu hizi ibada. Tumekuwa na ibada kadhaa pamoja na mama yetu Tisha Lea na uongozi wa ushirika wetu wa Grace Fellowship. Nashukuru kwa sababu ya kuwa nafaa nisimame katika hii madhabahu. Si madhabahu ya kawaida, najua ni madhabahu ya kipekee. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Kama vile tumetanguliwa na wengine, imekuwa wiki kama vile mtumishi wa kwanza aliyetufungulia shirika zetu Baba Karen, na akatumiwa na Mungu kuongea mambo ya Roho Mtakatifu, na ikawa ni hivyo kwa sababu kuna sababu ya mtumishi wa Mungu kupewa lile neno, na wale wengine ambao wamekuwa wale waimbaji wengine wawili wafuata bado wamekuwa wakiongea, na ikawa leo tukaambiwa na mtumishi wa Mungu our bishop ya kwamba leo saa 8 baada ya hii itakuwa ibada ya tunaita upper room. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na mimi siku ya leo, kwa sababu ya masaa na wakati, nataka kuongea kuhusu fullness of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako fullness of the Holy Spirit. Si salimia mtu, mshuhudie, mwambie fullness of the Holy Spirit. Hallelujah. I believe kama vile mtumishi alisema kuna wakati ambao Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba wasitoke pale Yerusalemu mpaka wajazwe na Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Aliwaambia kwamba wasitoke pale mpaka wajazwe na Roho Mtakatifu. I don't know how you get it. The very first time Jesus told them they should not come out of Jerusalem until they were spirit filled. Hallelujah. Yeye akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka pale mtajazwa na Roho Mtakatifu. Utaona yale ukisoma vizuri kuanzia Acts chapter 1 mpaka pale mwanzo, utaona yale ambayo yalitendeka pale wakati ambao walikubali kujazwa. Huu ni wakati ambao Yesu alipaa na kwenda juu mbinguni, lakini yale maneno ya mwisho kwa mtu kuyasema wakati ambao anaaga ni maneno ya maana sana. Hata mzee akiaga kuna yale maneno ya mwisho huwa anasema. Haya ni maneno ya mwisho ambayo Yesu aliyasema kwa wale wanafunzi wake. Aliwaambia msitoke Yerusalemu kabla hamjajazwa na Roho Mtakatifu. I want you to get me right and I want you to be conscious of what the Holy Spirit, what Jesus taught to his. Aliwaambia msitoke Yerusalemu mpaka pale mtajazwa Roho Mtakatifu. Nilitamani sana kuongea, nilitamani sana nijazwe. Katika hali ya kiroho nimelelewa katika Full Gospel. Na wakati ikafika wakati ambao sikuwa nimejazwa. Nilikuwa tu kijana bado, nilikuwa tu kijana, hata miaka imeendaenda. I think by then I was 20. Na wakati ule kwenye nilikuwa nafanya kazi, by then nilikuwa nasoma, pesa zikakosekana, nikaenda mahali panaitwa Kafaru. Sijui nani ambaye anajua Kafaru. Na huko ilikuwa very different kwa sababu hungefanya chochote katika mahali panaitwa Berere Full Gospel. Hungefanya chochote katika kanisa bila kujazwa na Roho Mtakatifu. That was their thing. Na nilitamani, by then nilikuwa nimeajiriwa. Nakumbuka hiyo siku vizuri kwa sababu niliambia Mungu nataka nijazwe na Roho Mtakatifu, na wakati ambao utanijaza nitafurahia sana. Na nikaambia Mungu mambo mengi sana, na nikashukuru kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na hudumu pale na alikuwa ametoka mbali. Wakati nilipo mahali ambao nilikuwa nafanya kazi kwenye nilikuwa nimeajiriwa, wakati nilikuwa nalima, nikaambia Mungu wakati utanijaza Sitawahi toka kwako. Nikamwambia Mungu, nilikuwa nimesikia watu wengi walikuwa wamemwambia Mungu, usipo baadaye ukose kunijaza. Pastor mmoja alituambia, alikuwa anamwambia Mungu nikate mguu, nikae bila mguu lakini unijaze. Kwa sababu alikuwa na kiu kubwa sana kwa sababu ya kusoma Roho Mtakatifu. Na mimi pale nikawa na hiyo kiu na hiyo shauku, nikamwambia Mungu unijaze. Na nikamwambia God is just. Nilijazwa. Na nilisikia vizuri. Mpaka wa leo sijaiachilia kujaza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nataka niongee fullness of the Holy Spirit kama vile tuliambiwa na mtumishi wa Mungu. Nataka tukaone in the book of Acts. In the book of Acts, Acts chapter 6. Acts chapter 6. Acts chapter 6 from verse 5. Taza pale. The whole group was pleased with the apostle proposal. So they chose Stephen. I want to mark this. The whole group was pleased with the apostle proposal. So they chose Stephen, a man full of faith and the Holy Spirit. Twende pale 8. Stephen, a man richly blessed by God and full of power, performed great miracles and wonders among the people. But he was opposed by some men who were members of synagogue of the Freedom Men, as it was called, which include Jews from Cyrene and Alexandria. They and other Jews from the province of Cilicia and Asia started arguing with Stephen. But the Spirit gave Stephen such wisdom that when he spoke, they could not refute him. So they bribed some men to say, we heard him speaking against Moses and against God. In this way, they stared at him, at the people, the elders and the teachers of the law. They seized Stephen and took him before the council. Then they brought him in some men to tell lies about him. This man, they say, is always talking against our sacred temple and the law of Moses. We heard him say that this Jesus of Nazareth will tear down the temple and change all the customs which came down to us from Moses. All those sitting in the council fixed their eye on Stephen and saw that his face looked like the face of an angel. Nataka turuke pale chapter 7 verse 54, and God will bless us. As the members of the council listened to Stephen, they became furious and ground their teeth at him in anger. But Stephen, mark this, full of the Holy Spirit, looked up to heaven and saw God's glory and Jesus standing at the right hand side of God. Look, he said, I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand side of God. With a loud cry, the members of the council covered their ears with their hands. Then they all rushed at him at once, threw him out of the city, and stoned him. The witness left their clothes in the care of a young man named Saul. They kept on stoning Stephen as he called out to the Lord, Lord Jesus, receive my spirit. He knelt down and cried in a loud voice, Lord, do not remember this sin against them. He said this and died, and Saul approved his murder. Father, in Jesus' name, we love you so much. This is your day that you prepare that we may be blessed. Your people, they are seated that they may receive your oracles.
My God, in the name of Jesus, let me speak the rhema word of today. I don't want to get out of what you want, but Jesus, come and speak to your people. We prayed for you, I prayed for you one day, and you filled me with your spirit. I know today you have a reason for us to speak about your Holy Spirit. May you come and do something different in our church today, because you're good God. Oh God, Ria Zosha, Mina Kata Reshene Mazai, Rapani Koshete Mayande, Rapana Kida Mosanda, Rapani Bosanda Mikai Koshea, Midina Basada Kita Mikoshe, Yeria Shala Miasina Buyande. Come today, do that you wish you can only do, for we love you. In Jesus' name we pray and we believe. Hallelujah. We have heard the word of God from the book of Acts of this gentleman. Nataka tuone kitu tofauti. Nataka tufikirie, sitaki kuongea ya wengine, lakini nataka tufikirie kuhusu mtu. Nimekuambia, the man was full of the Holy Spirit. Huyu jamaa hakuwa mtu wa kawaida. Lakini kwa nini hakuwa mtu wa kawaida? Si kwa sababu ya kweli tumeambiwa he was a richly blessed man. He was a richly blessed. He must mark all the word from the Bible. Huyu mtu hakuwa tu mtu hivi hivi. But kile kimenigusa sana wakati ambao nimesoma hilo andiko, wakati ambao nimekuwa nikisoma, nimetambua kuna kitu alitambua katika maisha ya huyu mtumishi. Na kile ambacho amerudia sana ni ya kwamba he was a man full of the Holy Spirit. He was a man full of the Spirit. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tofauti katikati yetu na wengine sio mambo hiyo mingine yote. The only difference between us and others is about the Holy Spirit. Taigua wega, ũtiganu waku na andũ arĩa angĩ nĩ ũkorwo na hinya wa Roho Mũtheru. Praise the Lord. Ũtiganu waku ta mũshirika thĩinĩ wa Mount Gerizim is all about being filled by the Holy Spirit. In theological perspective, we call it hermeneutics. When I was doing theology, we used to call it hermeneutics. And let me tell you this morning, you cannot be able to finish all that is spoken about the Holy Spirit. And I know those who have done theology, they can call me this. Lakini kile nasema nataka tuone what is the fullness of the Holy Spirit. In our church, this is the mother church of many churches. I thank God tuko na moja. Sasa iko kunaitwa Maraba. So this is a very timely word. Kwa sababu if you are the mother church, you can imagine if you cannot be filled by the Holy Spirit, what can happen? Mwathani akumio, Mwathani agocwo. Jesus told his disciples they should not get out of Jerusalem until they were spirit filled. Atĩ mũtikaume Jerusalemu mũtarĩ mũraiyũra hinya wa Roho Mũtheru. Wasitoke Yerusalemu kabla hawajajazwa. Kuna kitu ninakuletea, and I want you to mark this about the Holy Spirit is a promise. And it is not a promise to some individuals, but is to all. Karama ya Roho Mtakatifu si ya mtu Wale wakuu wale, kuna mambo mengi sana walisema kuhusu yeye. And the time happened, yeye akaitwa na wale wazee. And when he was called, alisimama kwa sababu alikuwa na roho ya Roho Mtakatifu, na nguvu za Roho Mtakatifu akawanenea. Na aliposimama mbele kama vile nimesimama, kuna baadhi ya mambo aliwaambia. Ukisoma katika Act, hapo tumesoma mpaka mwisho, you see what happened until ile wakati ya mwisho walimpiga na mawe, na akasema, "Mungu wasamehe, usiwaulize hii kenye wamefanya, just ask." Yani wacha hiyo inirudie. Tuliona pale ambapo hata wakati ambapo kulileta shida katika ugavi wa chakula kwa wajane, watumishi wa Mungu walipokutana na wakawa na wazo, wakasema tuchagulie mtu mmoja ambaye watu saba ambao wanaweza simamia yani hii part, kwa sababu ni kama kulikuwa na shida pale. Do you know what they said? Wale watu walisema kuna mtu mmoja ambaye he was one of the guys ambao walichaguliwa. He was Stephen. Lakini sababu ya wao kupeana hiyo walisema nini? He was a man full of the Spirit. Hallelujah. He was a man full of the Spirit. Hakuchaguliwa kwa sababu ya mambo zingine, lakini Stephen alichaguliwa kwa sababu he was a man full of the Spirit. This man of God, when he came before them, akaulizwa, "Unasema nini?" Alianza kuwaambia what happened in the days of Abraham, Isaac and Jacob. Akaleta hiyo hadithi yote mpaka pale ambapo alikuwa. They tried to argue with him, lakini hawangemweza kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. He was a man who was being directed by the power of the Holy Spirit. Because of time, I'll rush and God will bless us. Nataka usikize hii, ndio nataka waza tushike sana. That is now chapter 7 verse 54. As the members of the council listened to Stephen, they became furious at him in anger. But Stephen, full of the Holy Spirit, looked up to heaven and saw God's glory and Jesus standing at the right hand of God. "Look," he said, "I see heaven open and the Son of Man standing at the right side of God," with a loud cry. I want you to go back and read that. Kuna huyu jamaa ambaye sasa nimemletea. Maandiko inasema wakati ambao ilifika wampige na mawe juu ya kuwaambia ukweli, alipowahadithia vile kumekuwa, vile hawa Kristo wamekuwa watu wa shingo ngumu, vile wamekuwa watu wabaya. The Bible says wote walikasirika. They got irritated, they got furious. Wakaanza kusema lazima tumuue. But I thank God because this man, he was full of the Holy Spirit. Alitambua juu ya nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yake. Hakuna kitu kibaya katika siku ambazo tuko ndani yake kukuwa Mkristo ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Hakuna kitu kibaya nyakati ambazo tuko ndani yake. The Bible says they are perilous time, they are days which are evil. Lakini utatoboa kwa njia gani? It's only when you are filled with the power of the Holy Spirit. And this is personal. The Bible says wakati ikafika walipompeleka mbele yao, maybe walisikia, unajua kuna umati ulikuwa umejaa. Maybe their mind they thought this guy atakuja kusema hapana. Si kusema vile. Yeye aliwaambia vile alianza kuwaambia hivyo tu, nitawaambia vile nimekuwa nikisema. Soma vizuri katika Biblia, Bwana asifiwe. Let me tell you, when you are filled of the Holy Spirit, utakuwa unaona kama wale wengine, utakuwa unaona kama mtumishi wa Mungu. Hallelujah. My friend, listen, because he was a man of God and he was filled of the Holy Spirit, hakuhitaji watu wamhurumie. Bwana ainuliwe. Huyu mtumishi wa Mungu, maandiko inasema walipomtazama walifahamu. Kuna siku moja inasema wakati alipokuwa sympathized with him, kwa sababu yeye alikuwa na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa nguvu yake. And the Bible says what? Yeye walipokuwa akimpiga, wakati ambao alisimama full of the Holy Spirit, alitazama mbinguni. He looked up. Hallelujah. Hii ndio shida tulio nao watu wa Mungu, wale ambao hata tumejazwa Roho Mtakatifu. We don't look up, we look to side where we can get public opinion. But this guy alikataa kuangalia upande na upande, aliangalia heaven. What does the Bible say? Hallelujah. My dear friend, wakati hali yako imebadilika, wakati mambo yako imebadilika, where do you face? Baadhi yetu tunaangalia nchi zetu, wale ambao wameajiriwa kwa serikali. Baadhi yetu tunaangalia biashara zetu, baadhi yetu tunaangalia mambo mingi mingi. But the man of God alitazama mbinguni kwa sababu alijua the where the solution can come from. Hallelujah. Uliza mwenzako unaangaliaga wapi wakati mambo imebadilika? Hallelujah. Wengine tunaangalia bwana zetu kwa sababu tunajua they are very well financially. Ni sawa, lakini kuna mahali pesa itakusaidia. Lakini wakati tulio nao ni wa kuangalia mbinguni, kwa sababu mbinguni huko ndiko uwezo wetu unatoka. Wacha nikuambie, sio rahisi watu wakuja na mawe, wakutandike ya kwanza, wakutandike ya pili, watandike mapua, watandike masikio, uangalie mbinguni. Utasema hapana, hii ni ya hekima. Hii ni ya hekima. Hii ni ya hekima. Ha? Unaanza kuangalia bishop ili aseme neno. Unaanza kuangalia bwana yako ili aseme neno. Unaanza kuangalia watoto wako ili waseme neno. Lakini mtumishi wa Mungu, kwa sababu alijua mwito yake, kwa sababu alijua kwenye ametoka, hakuangalia huko, aliangalia huko. Haleluya!
Tuangalie mbinguni, kwa sababu tukiangalia mbinguni tutafaulu katika boma zetu. Tukiangalia mbinguni tutafaulu katika biashara zetu. Tukiangalia mbinguni, hata ile mawe wanatupa, tutafaulu.
Because we are very different from others. And that's what will make the difference is when we realize that we are fully Holy Spirit filled. Ni mara ngapi umeangalia kwingine wakati umepatwa na changamoto? You just look to your friends. Unaanza kuambia kitu ya kwanza nafikiria kama mtu fulani ni sawa, Bwana asifiwe. But the first thing you're supposed kuangalia mbinguni. Daudi akasema, David said, where does my help come from? Akajua uwezo wake unatokaga wapi? Juu mbinguni. My friend, waliposhika Yusufu mtumishi wa Mungu wakamtia katika lile tundu,
Maandiko inasema yeye
aliashiwa kivyake, lakini aliangalia wapi? My friend, wacha kuangalia huku, wacha kuangalia huko, wacha kuangalia huku, angalia mbinguni. Bwana asifiwe.
Listen to this. When he looked up to heaven, aliona nini? The first thing that he saw the glory, God's glory.
Kitu ya kwanza ambacho alikiona pale, aliona utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Aliona utukufu wa Mungu. You can imagine this guy was being stoned, but the first thing when he looked up, he saw the glory of God. Katika maisha yako as a believer, the first thing, what do you see in your life? Do you see the glory of God in your life? The first thing that he saw was about the glory of God, Jesus standing at the right hand side of God. Look, he said,
Alafu hapo chini akasema,
I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand of God,
side of God. Alafu akaona mbingu ikiwa imefunguka.
Tunasemanga sana na tunaimba sana mbingu ifunguke. But you can imagine the scenario of this guy. Wakati watu wanakutandika. Your aunt are there, your brothers are there. But kenye wewe tu unafanya unaangalia mbinguni. Hii ndio inamaliza watu wengi wa Mungu, kwa sababu tulisahau na kushindwa na kuangalia ambapo tunatakiwa kuangalia. Nimekuja kuambia mtu from today, wacha kuangalia kwenye unaangalia, angalia mbinguni. Nimekuja kuambia mtu, I don't care who you are, but listen to this. Time has come for you to look up where your help comes from. Umeangalia watu wenu mara mingi, umeangalia makaratasi yako miaka mingi, and maybe this is the reason you cannot succeed, but time has come for you now to surrender today. Uangalie mbinguni. And the story will change. Bwana asifiwe.
Haleluya. Yawezekana umeangalia watu wenu na hii ndio sababu you cannot make it in life, kwa sababu unasema umeokoka, lakini hope yako ni kwa watu wenu. Unaangalia yule ambaye ameajiriwa na serikali ya Uhuru. Nimekuja kukuambia wasahau wote, uangalie mbinguni uone utukufu wa Bwana. Ikiwa ungekuwa wewe ukiangalia nini? This man we call Stephen, he was a great man. Lakini ujue sababu hii yote ni kwa sababu watu walikuwa wametambua wamejazwa na Mtakatifu wa Bwana. Kwa hivyo tofauti ambayo inapatikana ni kwa sababu he was full of the Holy Spirit. You must know he was a mighty man. He was a soul winner. And very quickly, I want to bring some very few points about this guy, and God will bless you. Na ni vizuri ujue huyu mtumishi wa Mungu, ukisoma kuna mahali maandiko inasema he did.
Acha nikuambie, si eti hawa watu wangesoma pale verse 8. That is verse 8.
That is chapter 6 verse 8. Stephen, a man richly blessed by God and full of power, performed great miracles and wonders among the people.
Nasikia? He performed great wonders and miracles. Unataka kuniambia hata hiyo mawe hangeweza kufanya kitu wote washangae? I want to think this. Unafikiria huyu mtumishi wa Mungu wakati walipokuwa wakitupa mawe hangefanya muujiza na ishara, lakini alijua huo sio wakati wa kufanya muujiza na ishara,
Ni wakati wa Mungu atukuzwe katika maisha yake.
Praise the name of the Lord. He had that capacity to do wonders and miracles. I don't know whether you know what are wonders and miracles. These wonders and miracles, they are things that happen ili watu waone ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Na wanampenda Mungu. Hallelujah. Akatoa kitambaa na aseme in the name of Jesus, kuweni vipofu. Na it happen katika maisha yake. Lakini alitambua katika wakati gani? Aliangalia mbinguni.
Sikiza, Stephen, a man richly blessed by God and full of power, performed great miracles and wonders among the people.
Hallelujah. Katikati yao alifanya miujiza na ishara. Can you go and research what are wonders and miracles? At your own time. Kwa sababu I don't want to elaborate on that. But if you can ask this man, ni mtu ambaye alifanya miujiza na ishara. Hakuna kitu watu wanapenda kama miujiza na ishara. Hata saa hii nianze kuinua mikono miujiza hapa itendeke, utashangaa.
Na wale watu ambao waliona miujiza na ishara, possibly walikuwa wakati ambao
alikuwa anapigwa. But this man alitambua wakati. Can you listen how he prayed? Hakuomba Mungu eti sijui nini. Can you listen from that verse? Na nikitaka ufikirie, that is now verse 6, verse 70. All these sittings in the council fixed their eye on Stephen and saw that his face looked like the face of the angel. Ukisoma hiyo sita pale inasema nini? We are very special people. Bwana asifiwe. Usikubali hali ikudunishe. You are more than your situation in the mighty name of Jesus.
Usikubali yani biashara yako ikufanye yani ikuite wewe ni nani. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Hata ukiniona
Servant of God katika hata nyumba yangu na katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Ni kinyaga wega ta ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe. Kula vizuri kama mtumishi wa Mungu. Vaa
Vizuri kama mtumishi wa Mungu. Tembea sawasawa kama mtumishi wa Mungu.
He performed miracles and wonders. Kwa hivyo huu wakati si eti angefanya miujiza na ishara. What the Bible says. Nataka tuende hapo tusikie what happened. Wakati walikuwa wanampiga. He was the first martyr in the Bible. Ndiye mtu wa kwanza kufa kwa sababu ya Injili. With a loud cry, the members of the council covered their ears with their hands. Then they all rushed at him at once, threw him out of the city, and stoned him. The witness left their cloak in the care of a young man. So they kept on stoning. Sikiza, they kept on stoning. Haikuwa mchezo hii. Stephen as he called out to the Lord, "Lord Jesus, receive my spirit." Bwana asifiwe. Uitaga mawe, unaitaga kina nani katika maisha yako? Bwana asifiwe. Who do you call in your life? This man of God, he called Jesus, he called Jesus. Bwana asifiwe. Yaani, he called Jesus. Who do you call at your life? Wakati ambao mambo imebadilika, wakati ambao kuna mtu mmoja ambaye ananifurahisha, huyo anaitwa Hana. The Bible says alikuwa na ile tabia ya kwenda mlimani pamoja na bwana yake.
Bwana asifiwe. Lakini ukisikiza vile bwana yake anamwambia nini? Nini inakusumbua? What is your problem? Kwani mimi kwako am I not enough kuliko vijana saba? Nasikia vile unaweza pembelezwa. Anamwambia nini? Relax, my friend. Lakini yeye aliendelea until she was blessed. Bwana asifiwe.
Do you know what? Even the servant of God alimuona kana ya kwamba ni mlevi, lakini ni kwamba alikuwa anaomba katika jina la Yesu.
My friend,
Who do you call? He kept on stoning as he called unto the Lord, "Lord Jesus, receive my spirit." He knelt down and cried in a loud voice, "Lord, do not remember the sin against them." He said this and died.
Bwana asifiwe. Walipompiga sana, the Bible says alipiga magoti, akaiweka kichwa chini. What the Bible says, alimwambia Mungu aje, "Lord, don't do what?" Na ikiwa ni wewe ambaye uko na mafuta ungesema aje? Ikiwa ni wewe uko na mafuta ya Mungu na uko na msena ishara, ungesema nataka
Bwana wajue uliniita na ukaniita na ukaniita na ukaniita.
Ni kweli. Lakini huyu kwa sababu he was full of the Holy Spirit, alikuwa na wisdom. One of the gifts from the Holy Spirit ni ya kwamba you must be wise. Tunasikia aje he was a wise guy. Bwana asifiwe. Twakora hingo ciothe kuria kuri gutwagĩrĩirwo gũkira. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kunyamaza saa zingine. Unaona hapa sasa ni ya kunyamaza. Sikiza. Wakati alipiga magoti, hakusema Bwana nimewalaani, nimelaani watoto wao, watoto wao na wajukuu wao. Alisema nini? Wewe mbona kule bwana alisema nini? Unasikia mtu mwenye ameokoka venye anasemaga? Na wewe pale kwa plot.
You will know I'm called of God. Nipatie siku 3 utatembea na slippers. Just give me 3 days. Nitoke pale ambapo tunakutanaga na Mungu, utajua nimeitwa na niko na upako.
Excuse us. Alisema God forgive them. Bwana asifiwe. Ni wangapi ambao umebeba kwa roho yako hata wa leo? Ni wangapi even in the church? Ni wangapi umebeba? But you can imagine
Wanapiga na mawe pu, wanapiga ingine pu, wanagonga kichwa. But the Bible says aliangalia mbinguni
na akasema Mungu wasamehe. Ni wangapi ambao umebeba? Ni wangapi ambao nimebeba?
May God help us. This is the reason we need the Holy Spirit in our lives. Hii ndio sababu wamama tunahitaji Roho Mtakatifu. Hii ndio sababu wazee tunahitaji Roho Mtakatifu. Angalia Ruthu mtumishi wa Bwana, maandiko inasema.
Nyuma. Lakini Ruth
alisema lile liwalo, mwenye utakufia tutakufia. Bwana asifiwe. Unatangaza hali ya hatari. Kwa hiyo gakwira gakwira kuo. Bwana wa ithe witũ. Bwana asifiwe. Wakati umefika watu wa Mount Gerizim, tutangaze hali ya hatari kwa sababu sisi tutaenda makanisa katika hii Githurai. This is a very good challenge. Imagine this is the mother church. We only have one church. Go to Full Gospel saa hii wamefungua ngapi? Go to Independent saa hii wamefungua ngapi? Hata maybe hapa kuna ingine. This is the mother church. Kwa hivyo kenye tunaambiwa na Mungu is very relevant to us.
Acts chapter 2 verse 4. All of them, they were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues, and the Spirit enabled them. Wote wakajazwa. Nimekupea mfano mmoja tu wa mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Alikubali kujazwa mpaka wakati wake wa mwisho alikuwa tu amejazwa. Hakuna kitu kizuri kama kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati ambao watakuinukia wakupiga na mawe, hali kuwe baya, utasema forgive them. For God promises was made to you and your children. That is Acts chapter 2 verse 39. For God's promise was made to you and your children and to all who are far away or who Lord our God calls for himself.
In the book of Ephesians chapter 5 verse 18. Do not get drunk with the wine which will only ruin you. Instead, be filled with the Holy Spirit. I want to bring to your attention, I may not have time to go into this as much this service is concerned about the characteristic of a Holy Spirit filled Christian. Kuna mambo saba nataka ujiwekewe na ufikirie kuyahusu katika maisha yako.
Jambo la kwanza
that we can see somebody who is filled of the Holy from kwenye tumesoma,
he is available to the Lord
for whatever service he may be appointed.
The characteristic of the Holy Spirit filled Christian who is available to the Lord for whatever service he may be appointed. Ni vizuri ujue huyu mtumishi wa Mungu walipokaa chini, kwa sababu alikuwa amejazwa. The Bible says walimchagua yeye na yeye akakubali ile jukumu. Wakati ambao tumejazwa na watu walijua amejazwa kwa sababu he was the first guy. Na ukisoma vizuri walisema nini? He was a spirit filled character. Hata katika biashara zetu, hata katika mambo zetu, we need to have the Holy Spirit of the Lord. Jambo lingine ningetaka uelewe, he was a channel of manifestation of God's power. Yeye alikuwa chombo cha Mungu kujidhihirisha katika maisha yake. Even to us today, we need to know that we are channel for God's manifestation when we are filled with the power of the Holy Spirit.
Wewe ndiye ile njia Mungu ambaye you are the highway, you are the highway yenye Mungu atatumia ili watu wakuje kwa Mungu. You are the channel of manifestation of God. Stephen, he did wonders and miracles because alikubali kuwa channel ya manifestation ya huyu Mungu.
Nimekuja kukuambia sio Baba Caleb ambaye ni channel, sio Samson ambaye ni channel, ni wewe ambaye ni channel ya Mungu kujitukuza naye. Nimekuja kuambia watu wa Mount Gerizim, sio jina Mount Gerizim itatumiwa kwa manifestation. Ni sisi ambao tumeitaniwa na Mount Gerizim ndio Mungu atatumia kufanya miujiza. Nikiinua mikono watu wanataka kujua nimetoka wapi, kwa sababu I'm Holy Spirit filled. Wananisikia kwa nyumbani nikisema lia shala makae rutaya makanda rabosa ritaka ya kuseta. Wanataka kujua huyu jamaa ametoka wapi.
Hata kwa plot wanasikia kweli kuna mtumishi wa Mungu. Nikiingia wanajua there is a man of God mwenye ameingia. Lakini hata kuomba unaombaga. Mungu anisaidie hata mimi maybe siomba.
We must do that we are the channel for the manifestation of God's power. The other thing, he reacted gracefully under provocation. Can you look this man of God? Wakati ambao
Wakati walikuwa na Yesu, walikuwa tu wanaimba haleluya hosana. Bwana asifiwe, haleluya. Na alikuwa, lakini kuna kitu alikuwa ameweka na hapa. When they came for him, aliwaambia excuse me, alikata sikio chap. Akaambiwa na Yesu, rudisha huko ndani hiyo kitu yako yenye ulikuwa umejua. Wewe umebeba nini? Umebeba nini? Apart from the Holy Spirit. But I thank God, wakati alijazwa alifanya maajabu. Bwana asifiwe. Wakati alijazwa, he did great things in his life. So we must know that even when we are being provoked, unajua saa zingine kuna mambo inakuingia kwa unasikia na hapa, nitafanya kitu wajue hata mimi. Kwani mimi sio mwanaume? Unasikia hapa kweli unakuwa provoked. Lakini the man of God, even though he was a great man, hata alikuwa na nguvu za mbinguni. Alisikia hapana, sitakuja kuja. Nimeambia angekuja na angewatandika, hata angezungukia juu kama shaina. Lakini alisema neema inanitosha. Sijui neema gani ya kutoshaga wakati kumekuwa kubaya. Ni watu wangapi wanakusengenyaga? Na unajua, lakini ukijua you are there. Ulikuwa unasema ni hiyo sio yako. Bwana asifiwe. Kumbuka neema. Hallelujah. He reacted gracefully under the provocation. One is he was mighty in the scripture.
Lazima wapige neno kwa sababu we are the channel ya kupeleka ujumbe wa Mungu.
Number 5. He was sustained in the hour of trial and adversity.
Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, hata wakati ambao kutakuja majaribu na hizo changamoto zote, ya kwa the God will sustain you. Katika huo wakati, yani huyo malaika alimuweka, the Holy Spirit alimuita to an extent, hakuita watu wao.
Aliangalia mbinguni, akaona mbingu imefunguka. The other thing about him,
At that hour,
Mungu alimshindania. Unajua kuna wakati mmoja nilikuwa nafikiria kuhusu David. David was a man full of the Spirit. And this man, wakati ukafika maadui zake wakakuja, mwenye alikuwa anataka kumuua,
kwa sababu alikuwa the son of God, Mungu amtumie.
Wakati alikuja, imagine adui yako inakuja inakupata tu mahali umejificha. Huyo mfalme alikuja tu akaingia. Nikurelax na sijui kama alikuwa anataka kujisaidia. Si Daudi akasema haleluya. Haleluya, utajua mimi ni wa Mungu mkuu. Na akaambiwa na watu siue. Ua. Last one. When he died, he was lamented. When he died, they really cried. Wakati huyu mtumishi wa Mungu alikufa, the Bible says what? Walilia sana. Let me read that one nikimalizia. Mark chapter 8 verse 12. The sorrow that filled the heart of the godly men who carried Stephen to his burial, they mourned deeply for him. Hallelujah. Umesoma pale na wewe, tumesoma katika in the book of chapter 8 verse 12. Inasema nini? Let me read. But that is chapter 8 verse 12. But when they Acts chapter 8. Nani anaiona? Some devoted men, sorry, buried Stephen, mourning for him in a loud cry. You can imagine. Hata wakati walipokuwa wakienda kumzika, kwa sababu walijua mshuhuda wa Mungu ni mtumishi wa Mungu, walilia sana. They really cried. Bwana asifiwe. Lakini nataka kuwatangazia, it's not easy as we can think until we are filled with the power of the Holy Spirit.
Nataka niwatangazie, it's not easy. It took the hand of God. Wale wamejazwa na hii karama ya Roho Mtakatifu, kuna even they are called for encouragement. Kama mtu kama Barnabas, watu ambao kazi yao si kujita. I don't have time to speak about that. I'm done with that. But I want to tell you this, my friend. We need tusimame kwa miguu yetu. I want us to be like this man of God ambaye alikubali kujazwa. The thing that made all the difference ni kwa sababu alikuwa amejazwa na Mtakatifu wa Bwana. Katika maisha yako sijui unaangaliaga nini, unaonaga nini katika maisha yako. The thing that made the difference katika Maisha yake is only that he was filled of the Holy Spirit. Asubuhi ya leo fungua kinywa chako umwambie Bwana ungetaka kuwa zaidi ya huyu mtumishi wa Bwana. Miujiza na ishara ziko hapa, miujiza na ishara zimejaa katika hii kanisa, pale ambapo tutajijua na kujifahamu ya kwamba tumeitwa na Mungu.